Kwa majina naitwa Mwalimu Datius Mugisha Droniko, ni mwalimu mwandamizi wa taaluma shule ya sekondari Musabe Wavulana au Musabe Boys. Leo tumeshiriki maonesho ya Nane Nane. Tumeleta wanafunzi wetu katika maonesho ya Nane Nane ili waje kujifunza vitu mbalimbali kwa njia ya vitendo. Tumejitahidi sana, tunafundisha watoto kwa mashuleni vitu mbalimbali, lakini leo wamekuja kuona wao wenyewe. Wanafunzi tuliowaleta leo siku ya Nane Nane ni kwamba tulikuwa na mkakati wa kitaaluma unaitwa Nane Nane Academic Marathon ambao kilele chake kilikuwa ni jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mkakati huo ulilenga wanafunzi katika kusoma kwao kuongeza wastani 6 katika matokeo yao kutoka kwenye mtihani uliopita. Wale wanafunzi wote ambao walikidhi vigezo vya kuongeza wastani 6 kwenye matokeo yao wote wamepata fursa ya kuja Nane Nane kuweza kutembelea mabanda mbalimbali na kujifunza vitu mbalimbali. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kuweza kuongeza chachu ya wanafunzi kujituma katika kusoma, ili kwa sababu shule tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima tuwafanyie vitu vya motivation mbalimbali ili kuweza kuinua taaluma yao. Sambamba na hilo, pia tuna mkakati mwingine ambao umeanzishwa siku ya leo. Tumefunga Nane Nane, tumeanzisha mkakati mwingine unaitwa Nyama Choma Academic Festival. Mkakati huo umeanza leo na kilele chake itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 8, ambapo itakuwa ni siku mbili kabla ya kufunga shule. Mkakati huo pia unalenga wanafunzi kuongeza wastani 6 katika matokeo yao haya ya leo ya Nane Nane. Kwa hiyo mtihani huu unaokuja waongeze wastani 6. Kwa mikakati hiyo tunashukuru sana ofisi ya mkurugenzi wa shule za Musabe kuwezesha ofisi ya taaluma ya shule kupitia ofisi ya mkuu wa shule ili wanafunzi waweze kupata matokeo mazuri. Ni mikakati mbalimbali ambayo inatoa motivation kwa wanafunzi waweze kuipenda shule, lakini waweze kusoma kwa bidii. Kwa hiyo tunakukaribisheni wazazi, leteni wanafunzi, tuleteni watoto wenu, tutawalea vizuri kielimu na kimaadili. Mitihani yetu ya interview itafanyika tarehe 19 na tarehe 20 mwezi wa 9 2025 kwa ajili ya kidato cha kwanza mwaka 2025. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel John, ni mwanafunzi wa shule ya Musabe. Leo tumekuja huku katika siku ya Nane Nane, tumekuja kujifunza mambo mengi. Nimetembelea mabanda mengi ambayo yalikuwa yanaonyesha shughuli mbalimbali na nimejifunza kitu kimoja ambalo kuna banda moja nimetembelea, nimejifunza kitu kimoja. Nimejifunza katika mfumo wa mifupa katika mwili wa binadamu na nimejifunza na vifaa ambavyo vinatumika katika mionzi, kutoa mionzi. Nimeyapokea vizuri na nimefurahia kwa sababu nimejifunza vitu mbalimbali katika haya maonyesho.
Hii ina mchango kwenye masomo yako darasani?
Ndio, ina mchango kwa sababu ninaweza nikaelewa vitu, unaweza ukasoma hapa katika haya maonyesho yananifanya kuelewa vitu kwa nadharia na kwa vitendo.
Wewe unapenda kuja kuwa nani?
Napenda kuja kuwa dokta.
Ndio maana ulitembelea kwenye mionzi.
Ndio.
Aha, unawaambiaje wanafunzi ambao walibaki shuleni, lakini pia wanafunzi ambao wapo nyumbani na wazazi ambao wanakutazama kupitia Musabe Schools?
Kwanza kabisa nianze na wazazi. Wazazi tunawashukuru kwa kuwa wametuleta hapa. Musabe Boys ni shule nzuri, inatupa elimu nzuri na kuna vitu vingi tunajifunza katika shule yetu ya Musabe. Na pia kwa watoto ambao wanataka kuja hapa Musabe, na washauri waje Musabe kwa sababu Musabe kuna vitu vingi na shule ya Musabe ni shule nzuri na inatufundisha maadili mema na pia na elimu tunajifunza. Tunajifunza elimu kwa vitendo na kwa maneno.
Kama kuna mdogo wako anamaliza darasa la 7 unamwambia nini?
Nitamwambia aje Musabe kwa sababu Musabe ni shule nzuri. Cha kwanza inafaulisha, cha pili na mazingira mazuri, na cha tatu inafundisha maadili mema.
Jina naitwa Murtadha Ramadhani, naishi Kigoma na ninasoma shule ya sekondari Musabe Boys. Kwa hapa tuko katika sehemu za Nane Nane Nyamhongolo tukiwa tunasherehekea na pia tunajifunza mambo mbalimbali. Ya kwanza ningependa kuishukuru uongozi wa shule kwa sababu umetuleta, tumejifunza vitu na pia tumefurahi. Kwa hapa Nyamhongolo Nane Nane Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mashamba mbalimbali, kilimo, namna ya kupata bidhaa nzuri katika kilimo, na pia tumejifunza kuhusu mambo ya rushwa na pia mambo mbalimbali. Na haya yote ni kwa sababu ya ufaulu mzuri wa shule yetu ya Musabe. Kwa hiyo ningekuwa napenda kuishukuru Musabe yote kwa ujumla. Asante.
Kitu gani ambacho umejifunza ulikuwa hujui leo hii kupitia maonyesho haya Nane Nane umejifunza?
Nimejifunza namna ya kupanda mazao mbalimbali kwa maana niweze kupata bidhaa nzuri. Pia nimeweza kujifunza mambo mbalimbali katika vyuo mbalimbali na pia jinsi serikali inaweza kutoa ada kwa wanafunzi ili waweze kupata elimu ya chuo. Hii ni mara yangu ya kwanza kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ndio mwaka wangu wa kwanza hapa shuleni.
Umeipokeaje tour hii?
Nimeipokea vizuri sababu tumefurahi, pia tumeshirikiana na walimu, pia tumejifunza.
Unaambia nini wazazi wanaokutazama kutoka nyumbani au na wale ambao watoto wanaenda kumaliza darasa saba wiki mwezi ujao?
Naambia wazazi wangu kwanza, asante kwa kuleta shule ya Musabe kwa sababu tunapata huduma mbalimbali na pia tunawezesha kuwa katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano hapa tumekuja Nane Nane, na pia ningependa kuambia wazazi wa watoto wengine kuwa walete watoto wao katika shule ya Musabe. Asante.